The history of this farm, before it was a community land. And then after the 2010 constitution, tukaona kwamba there is a need kila mtu awe na share yake. So everybody tume subdivide land equally na kila mtu akapewa share yake. Then kukakuwa kuna willing seller and willing buyer. So ikatokea sasa wale ambao walikubali conservation, ambayo sio wote, especially hawa wazungu NGO like Paula Kahumba na Big Life wa Richard, ndio wakawa wanasema hii ni migratory corridor ya wanyama.
The farm is sitting on a wildlife corridor and that connects Amboseli National Park and Kimana Wildlife Conservancy.
That is clearable, directly affecting the passage of elephant from Amboseli to the sanctuary.
How can you own a migratory corridor ya wanyama na una title? Na ilipokuwa subdivided, umekuwa subdivided kama agricultural land. Tumefuata all the process from the county government, national government, tumepata all the documents.
Before hiyo shamba itoke hakuna kazi nilikuwa nafanya. Nilikuwa tu nakaa nyumbani, nashinda na watoto, naenda machungani, narudi. Lakini vile ile shamba ilitokea, ilinisaidia, especially wamama. Na unajua huku Masaini wamama sisi ndio watu tumefinyiliwa chini sana. As wanatuona kama we are the weak point, we can't work.
Ore peetu ene egira aponu enake amaa tele rorei esainaki yiok kuna ardasini misapoto telde.
We earn more than 30 million shillings a year to lease our land. So our development is sustainable, this landscape. And that's why we don't need other businesses to be allowed here.
I think more to come. It will be more worse than it is now as time goes by.
Kwa hivyo hiyo tu ndio nilienda kumwambia Tobiko, tunaomba kama wamama hiyo karatasi ikansuliwe.
If farmers insert their farm inside the migratory routes of elephants, there's a major threat. They might cause a decreased number of elephants.
Umeona there's another farm pale mbele Ngong Veg. Kuna hiyo ya Nice, there's these others ambao unaziona. Kuna hii Kabuyu farm. So why only it's me? Kwa nini iwe ni mimi?
There was some communication breakdown between two government agencies, that is NEMA and the Kenya Wildlife Service. We were not initially consulted. We cannot avoid development. We need to balance development and conservation. And that is why there is need for consultation between different government agencies.